Tafakari juu ya mama yake Musa,
Imagine about the mother of Moses.
angekosa upendo kwa mtoto wake,
She would have missed love to the son.
mchakato wa kuwatoa wana wa Israeli Misri ungekuwa mgumu kiasi gani?
How difficult would be the process of getting Israelites out of Egypt.
Kwa sababu kipindi kile mwanamke wa Kiebrania akikutwa ana mtoto anauawa.
Because that time a Hebrew woman with a son, the son would be killed.
Mama Musa akamficha mtoto.
So Moses' mother hid the child.
Muda ulipofika mwisho, akaona mtoto atanililia, akamchukua kwa upendo, akamrusha kwenye kisafina. Atagundua huyu mama alijua tu kwamba huu mto ni maarufu
You'll come to know this woman knew this river is famous
na mtoto wa Farao anaoga hapo.
and the daughter of Pharaoh.
She had a certain intelligence.
Kwa alikuwa na akili fulani.
Ndio maana hata walipouliza ya kwamba nani atanyonyesha, akakimbia yeye mwenyewe akasema mimi nitanyonyesha.
And that's why when they asked who is going to nurse this child, she offered herself.
Level ya kwanza ya maono inaanzia kwenye familia.
The first level of vision begins from family.
Your family can kill your vision.
Familia yako inaweza kaua maono yako.
Uko jinsi ulivyo kutokana na familia uliotoka.
You are the way you are in accordance to the family you are from.
The foundation of vision
Msingi wa maono
is a family you come from.
ni familia ambako umetoka.
You are resemble your family background.
Unafanania na historia ya familia yako.
Kuna watu ni kweli mmezaliwa kwenye familia, lakini hamjajua mmezaliwa ili mwanzishe familia.
There are people.
Pima familia yenu
Just assess your family.
ilikuandaa vipi
How did it prepare you with the vision and the life that you are going to?
kwa maono na maisha unayoyaendea. Family level.
Kiwango cha familia.
Angalia mchango wa mama yake Musa kwenye uhai wa Musa na maono ya Musa baadaye.
See the contribution of Moses' mother in the life of Moses in the things to come.
Kama hiyo haitoshi, andika tena.
If that's not enough, write down.
Tafakari juu ya wazazi yake Mariamu.
Just imagine about the parents of Mary.
Wangemwacha aishi anavyotaka,
If they've left Mary to live the way she wanted
akabikiriwa kabla ya muda.
and had her virginity broken prematurely,
Vipi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu?
what about the birth of Jesus, pillar of family?
Majambazi wote wametokea kwenye nini?
All the armed robbers come from families.
Makahaba wote wametoka kwenye nini?
All the prostitutes come from families.
Waizi wa mali za serikali wametoka kwenye nini?
Or familia.
Matapeli wametoka kwenye nini?
Familia.
So family is a ground, is a foundation for everything.
Kwa hiyo familia ni msingi kwa ajili ya kila kitu.
Wewe jaribu kufikiria mama yake Mariamu
Just imagine the mother of Mary.
angekuwa kama wamama zetu wa sasa hivi.
If she was like our today's mothers,
Binti anavaa anavyotaka mbele yako.
the lady just dressing anyhow before you.
Tena wewe akiwa mtoto ndo unamfundisha kuvaa kitovu.
And when they are small, you teach them how to pull the tops.
Kitovu. Alafu unamwandaa kuja kuwa mke wa askofu.
And you prepare them to become the wife of a bishop.
Kale kiwango ambacho Mungu anapokuja kutafuta, tupitishe wapi, tupitishe wapi, tupitishe wapi, wanamkuta binti pure.
To the extent that when God is searching, where do we go through? They find a pure lady.
It was not accidental that this girl was found.
Haikuwa tu ni kwa nasibu kwamba binti huyu alipatikana.
Tafakari juu ya bibi yake Timotheo
Imagine about the grandmother of Timothy
na mama yake Timotheo na matokeo ya kihuduma ya Timotheo.
and also Timothy's mother and the outcome in terms of the ministry of Timothy.
Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki,
When I call to remembrance the genuine faith that in you,
ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois
which dwelt first in your grandmother Lois
na katika mama yako Eunike,
and your mother Eunice,
nami nasadiki wewe nawe unayo.
and I am persuaded is in you also.
It was not impartation of faith.
Haikuwa tu impartation ya imani, hapana.
No, it is inherited faith.
Ilikuwa ni imani iliyorithishwa.
Watu wengi hata tulioko hapa na mnanisikiliza, nitazame usoni,
Many people here and those listening to me, look at me.
tulichofanikiwa kurithi kwenye damu zetu ni ubinafsi,
What you succeed to inherit in your blood is only selfishness, witchcraft, jealousy, envy, conflicts, and competition.
uchawi, wivu, usuda, faraka na mashindano. Jaribu kufikiria, andika tena, tafakari ajenda ya ukombozi
Just think. Just imagine the agenda of salvation,
ilivyosukwa kwenye familia ya haki.
how it was interwoven in the agenda of righteousness.
Ibrahimu Isaka, Yakobo, wana wa Israeli.
Abraham, Isaac, Jacob, the children of Israel.
Unaitafuta ile genealogy yote ya Yesu.
You locate
Unachokiona kwenye ile familia ni haki ya Mungu.
the whole genealogy of Jesus, you see the righteousness of God.
Jaribu kufikiria
Just try to imagine
ingekuwa ngumu namna gani Mungu kuchanganya changanya tu, anachanganya changanya, anatengeneza familia ya ufalme.
how difficult it would be for God to mix up the family of kingdom.
Si sifa wakati mwingine
It's not good sometimes to have children with every man.
kuzaa na kila mtu, kuzaa kila mahali, si sifa.
To have children everywhere is not a good character.
Wewe jaribu kufikiria Mungu anataka aje atengeneze ajenda ya ukombozi baada ya mwanadamu kuanguka.
Just try to imagine God wants to create the agenda of redemption after the fall of man.
Anawaza kuanza na mtu anaitwa nani? Ibrahimu. You know, many people they don't know.
A think of starting from a man called Abraham. Watu wengi hawajui.
Many people they don't know.
Watu wengi hawajui
The agenda of salvation
kwamba agenda ya wokovu
was started with Abraham.
ilianza na Abraham,
Kwa sababu Ibrahimu ndio chimbuko
because Abraham is the source
la ukoo mzima mpaka anakuja kuzaliwa Yesu Kristo.
of the whole clan until Jesus is born.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba if you never master the pillar of the family,
This is to show you that kama utaweza kumiliki nguzo ya familia,
you never have dominion under this pillar of the family,
hautakuwa na utawala katika eneo hili la nguzo ya familia.
umeharibu msingi mzima
You have destroyed the entire foundation of your governance,
wa utawala wako. Ndio maana kuna watu shetani hana shida na ninyi saa hizi.
and that's why some of you, Satan has no problem with you.
Sasa hivi unaomba hana shida na wewe.
Now you pray, Satan has got no problem with you.
Anakuandalia mume wa kukutesa.
Satan is preparing for you a husband to torment you.
Anakuandalia mke wa kuja kukutesa.
Is preparing for you a wife to torment you.
Why? Why is he doing so?
Kwa nini shetani anafanya hivyo?
He's dealing with what we call pillars of the world.
Anashughulika na hizo nguzo za ulimwengu,
Foundations of the world.
misingi ya ulimwengu.
Andika tena, tafakari
Right again, think about this.
uovu ulivyoingia kupitia familia ya kwanza.
Imagine wickedness that entered through the first family.
Walikuwa ni wawili tu, mke na mume.
There were only two people, the husband and wife.
Shetani alipotaka kuharibu ulimwengu wote akawawahi wao.
When Satan wanted to destroy the whole world, he timed them.
Na kupitia wao kila aliyezaliwa anaitwa mwanadamu
And through them, everyone born called a man found themselves in a cage because the son of a man.
akajikuta kwenye kifungo kwa sababu ni mwana wa Adamu. Sasa nataka upige picha familia za walokole zinaendeleaje.
So I want you to imagine the families of born again people, how do they proceed?
So tired, so poor, so scattered, out of God.
Zimechoka, masikini, zimesambaratika nje ya Mungu.
Yule mtoto umezalia dunia
The child you brought up to the world,
mpaka unakubali awe mvuta bangi,
until you accept he become a smoker, to be a prostitute,
awe kahaba, awe mwizi, aache shule akae hapo nyumbani.
to be a thief, drop out from school and remain at home.
Yesu anatuleta tena kuleta msingi na kurudisha nguzo ya familia.
Jesus is calling us again to bring back the pillar of family and the foundation.
No dominion out of family.
Hakuna utawala nje ya familia.
Najua unangoja, unasema Mungu nataka upako wa Esther.
I know you're waiting. You say, God, I want the anointing of Esther.
Kaangalie familia aliyotoka.
Just look at the family Esther came from.
Angalia malezi ya Mordekai
Look at the kind of Mordecai mentorship
na product ya binti anaitwa Esther.
and the product of a lady called Esther.
Utagundua watu wengi unaowasoma kwenye Biblia kama icon kwako,
You'll come to know that many people reading the Bible as an icon.
most of them they have good foundation of family. Ukishaokoka lazima ujue na uwe na uhakika ya kwamba Mungu anakuita kwenye eneo la kiutawala,
After you're born again, you must know and be assured that God is calling the area of dominion.
na moja ya eneo ambalo anakuwa nalo makina la kimsingi is a family
And one of the area that God is very careful, and that's a foundation, ni nguzo ya familia.
pillar. Nguzo hii inazingatia mambo matatu. Andika.
This pillar observe three things.
Moja, malezi ya watoto.
One, children upbringing.
Naomba nikwambie neno gumu leo.
Let me tell you a difficult word today.
Haujaanza malezi
You have not started bringing up your children
mpaka umejua kusudi la kuzaliwa kwa mtoto wako.
until you know the purpose why your child is born.
Ndio maana wazazi wa Yesu walipoanza kujisahau,
And that's why the parents Jesus, when they were starting to forget themselves, Jesus told the parents, did you know
Yesu akawaambia wazazi wake, hamkujua ya kuwa imenipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu?
I must dwell in the house of my father?
Lazima utambue kwa nini Mungu amekupa huyo mtoto,
You must know why God has given you that child.
kwa nini amekupa hao watoto, na hao watoto wamebeba nini, na hichi walichokibeba kinahitaji kulelewa namna gani.
Why God has given you these children. And what these children carry. And this what they carry, how it to be upheld.
Wengine wameitwa kwenye vipawa vya huduma, lazima wajue.
Some are called by the gift of ministry.
Wengine wameitwa kwenye vipawa vya kiuongozi, lazima wajue.
Some are leaders.
Wengine wameitwa kwenye vipawa tofauti tofauti, lazima ujue.
They are
La sivyo unatengeneza majambazi, hata kama
all called different gifts. You have to know. Otherwise, we are creating armed robbers, even though you think you upbring them.
unafikiri unalea. Hujawahi kujiuliza, unasema mtoto ninampa kila kitu, sijui haeleweki.
And to ask yourself, I give this church everything, but nothing understood.
Sio kwamba haeleweki, we mwenyewe umemuelewa,
Not that is not understood, but have you understood him?
unaelewa alikuja kwa ajili ya nini,
Do you understand what she or he came for?
na inakuumiza namna gani unapomuona hatembei kwenye ile reli ambayo Mungu alikusemesha.
How does it pain you when you see your child not aligned?
Kuna watu mko hapa, watoto wenu Mungu aliwaambia watoto wenu ni watumishi wake.
Some of you, God told you your children are ministers.
Hata kama wameajiriwa serikalini, wanatakiwa wakumbuke ni watumishi wake.
Even if they work in the government, they have to remember they are the ministers of God.
La sivyo utaendelea kumpush.
Others continue to push them.
Hatashika fedha, hatashika mali, atalitupa kusudi la Mungu.
They'll get money. They'll get wealth. They drop the will of God.
Na akisha litupa kusudi la Mungu mbeleni,
When they drop the will of God later, it will come a burden upon your life.
atakuwa mzigo kwako. Kwa nini anakuwa mzigo?
Why is it becoming a burden?
Haukumuelewa.
You never understood him.
Au ulipoelewa hukusimamia kile Mungu anachotaka.
Or when you understood, you never stood by what God wants.
Kila jambazi ana mama na baba,
Every armed robber has a mother and father.
hajajizaa.
Did not bring birth themselves.
Kila kahaba ana mama na baba, hajajizaa.
Every prostitute has a father and mother. They never birth themselves.
Matapeli na waizi wa mali za serikali wana mali, wana baba na mama, hawajajizaa.
All the scammers, conmen, and embezzlers, they have mother and father.
So all distractions started from the foundation of the family.
Hivyo uharibifu wote ulianzia kutoka misingi ya familia.
Hamna mahali pagumu na pazito kwa watu waliookoka kama eneo la malezi.
There is no place which is so hard and difficult to born again people in the area of mentorship.
Na naomba nikuambie kabisa, hao watoto mlionao nyumbani ndio kanisa la kesho.
Let me tell you, the children at home, they are tomorrow's church.
Kama ufahamu wako hautafunguka
If your understanding will not open,
na ukatambua ya kwamba family level is a first that support visions or kill visions, you will have children with nothing. Mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda,
one person gave me testimony.
watoto wake wanaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba.
The children begin from standard 1 up 7.
Wa kwanza yuko form 4.
The first is now in form 4.
Lakini kila mwanzo wa mwaka
But every beginning of the year, before the schools open,
kabla hajafungua shule, familia nzima ina kikao.
the family has a meeting.
Hata wala kwanza
Even that of standard 1, it comes to the meeting.
anakuja kwenye kikao, hata wala kwanza.
Even those of standard 1.
Najua unasema ya kwamba akianza kujielewa nitaanza kumfundisha.
I know you think
Watoto wafundishwi wakianza kujielewa, wanafundishwa wakianza kujua picha, picha tu.
children are not taught when they begin to understand themselves. They are taught when they come, they can understand pictures.
Mpaka uje kumkuta ameelewa, ameshapoteaga siku nyingi.
Until the time you think he understands, he's lost many days back.
Wanakuja watoto wanakaa kikao,
Children come in a meeting,
na kila mtoto aeleze na anafikiria nini mwaka huu.
and every child will come and tell what they think about that year.
Wala tatu wanatoa maelezo,
That was standard 3, they give their account.
wala ngapi wanatoa maelezo.
So and so they give their account.
Kuna watu mko hapa mna watoto wenu wako darasa la tatu, la nne,
Some people are here with their children, standard 3, standard 4.
hawana hata confidence ya kusema chochote
They have no confidence to say anything, anywhere.
mahali popote. They are just around.
Wapo tu.
Baada ya muda huu mtoto anavamiwa na tabia mbaya,
After some time, this child is entered with a bad character.
halafu nawahi, Mungu mbadilishe, Mungu mbadilishe. Nakwambia nilikupa nafasi ya kuhusika pamoja na wewe ili kumfanya ninavyotaka, ukazembea.
Then you go and take God change him. God says, I gave you a chance to mold your child the way I want. I did not.
Sasa ameshavamiwa na shetani 7,000%.
Now the child is invaded by Satan 7,000%.
Unanikimbilia mimi, unaniambia sasa Mungu uko wapi? Badilishe. Mungu anasema it's already too late.
Now you come to me and say, God, where you change this child? Mungu anasema umechelewa.
Mpaka aje ashike mimba ndo anakuja kusema Yesu ni Bwana.
Until when she conceived.
Naona mwambie Mungu asante, hata hivyo umemwadabisha. Mungu asante kwa sababu kwa kweli sasa atakuwa na adabu, ataokoka.
And you tell God, thank you, now she will become born again after she has conceived.
Lakini huu wakati wa kimalezi huu
But this time of upbringing that God has given to you for them, what are you doing?
ambao Mungu amekupa kwa ajili yao, unafanya nini? Baada ya muda unashangaa vitu ni vigumu.
After some time, you're surprised things are tough.
Mtoto yuko kwenye madawa ya kulevya,
Your child is already the drug addict.
lakini yuko kanisani, alikuwa anaenda kanisani.
But in church, going to church,
Ni kahaba.
is a prostitute.
Ukichukua simu zake hata hapo utachanganyikiwa.
When you hold their phones, be confused.
Wewe unafikiri analelewa tu kwa kumwangalia hivi
You think they are only being abroad by being looking them like this with their eyes,
na kumpa ada ya shule na kumpandisha school bus.
and give them school fees and take them to school buses.
Umeshampa ufahamu aelewe ni nani,
You have granted them information to understand who they are, what they carry for the coming world, for the church,
amebeba nini kwa ajili ya ulimwengu ujao, kwa ajili ya kanisa. Na ukamkumbusha hata anapotoka nje ya reli, ukamuita ukamwambia, sikiliza, mimi ndo nilikubeba, najua nilichoongea na Mungu,
and you remind them, even when they go out, you remind them, I carried you.
najua tulichokubaliana na Mungu juu yako,
I know what I agreed with God about you.
najua kile tulipatana na Mungu,
I know that which you agreed with God, and you were born.
wewe ukazaliwa, najua.
I know.
Family pillar.
Nguzo ya familia.